Mtazamaji, tunaanza Nipashe Wikendi jioni ya leo na habari za tanzia.
Watu 7 walifariki huku wengine wawili wakiponea chupuchupu baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko katika eneo la Kithabai, kaunti ya Nyandarua.
Waathiriwa walikuwa wakitoka eneo la Marigashu kuelekea Kinangop kabla ya ajali hiyo kutokea.
Ndilo hili gari aina ya Probox lilokuwa na abiria 9 wakitoka Mariagushu kuelekea Kinangop, kaunti ya Nyandarua, takriban saa 4:30 usiku wa kuamkia leo. Ni katika makutano haya ambapo gari walimokuwa wakisafiria Kariuki na wenzake 9 lilikosa mwelekeo na kuanguka katika kidimbwi hiki. 7 kati ya 9 waliokuwemo, wakiwemo wanawake watatu na wanaume 4, wakafa maji. Hadi asubuhi tulipofika hapa, mafuriko kutoka vilima vya Aberdares yalikuwa yangalipo. Katika kijiji cha Maraigushu, wakazi wameduwazwa na taarifa walizoamkia. Tunakutana na Paul Kariuki aliyeepuka kifo kwa tundu la sindano katika gari hilo.
Mungu ni mkuu. Jumali nimetoka, sio mimi, ni Mungu tu. Kitu maji ilikuwa imefika hapa karibu na shingo. But wakati tu niliweza kuzunguza hii kitu ya kuteremsha kioo, ikakubali tu kutoka, mimi niliingia huko ndani na hata sikutaka kujua nitatokea wapi ama nitaingia wapi.
Hata hivyo, wakazi walio karibu na eneo la mkasa hawakufaa kitu.
Nikajaribu kupiga manyumba za watu kwa milango, lakini sikufanikiwa kupata mtu wa kutusaidia. Tukaanzia safari ya moja kwa moja kutoka huko kwa mlima mpaka huko karibu na area kwetu.
Wakati huu wote rafiki zake wametumbukia majini, maskini wakakata roho. Kwingineko, mafuriko yalikatiza usafiri katika eneo la Sultan Hamud kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa. Wasafiri walilazimika kusubiri kwa muda mrefu maji yapungue. Katika barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok, mafuriko yalisomba udongo na kuziba barabara kiasi kwamba magari hayangeweza kupita. Idara ya polisi imewataka madereva kuwa waangalifu mno wakati huu wa mafuriko. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.